Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Msemaji wa Marekani ambaye ni foreign minister wa Marekani ametabiri katika hii vita. Amesema bwana, kwenye kauli yake ya kusema, amesema hii vita inaenda kuwa vita ya tatu duniani. Kama Marekani haijaifikiria vizuri kuhusu hii vita, hii vita itakuwa ni vita ya tatu duniani, kwa sababu sasa hivi imeleta sura nyingine tofauti na vile ilikuwa inategemewa. Hii vita sio vita kuichezea. Hiyo ndo habari yetu, na habari nyingine nayo wanaita nini hawa India nao wametoa kauli ya kudai kwamba mafuta walikuwa wananunua kule Iran, kuanzia sasa hivi kila mmoja anatakiwa aanze kwenda kununua mafuta wapi? Kule Iran, kwa sababu wanasema tulikuwa tunafanya hiyo biashara kwa miaka mingi sana, lakini kwa sasa hivi tunaona ni bora sana mafuta yetu tuendelee kwenda kununua wapi? Kule Iran. Sasa imekuwa ni swali watu, kila mtu anajiuliza, kwa nini nchi nyingine zinakataa Iran na kwa nini nchi nyingine zinawapa support kubwa sana Iran kuliko nchi nyingine tofauti? Na watu wanaanza kujiuliza kwa nini mpaka India hapa inaingilia, kuna kitu gani hapa kati ya wao na Iran? Na unajua toka ile Hormuz ilivyofungwa, meli za India, za China na za Uingereza sijui nini zilikuwa zinapita. Licha sasa hivi kumeruhusiwa mpaka meli za Fransa ili zianze kupitishwa. Macron ameruhusiwa meli zake zianze kupita kama kawaida pale Hormuz. Na nchi nyingi sasa hivi zinasemekana kwamba zimeruhusiwa meli zao zianze kupita kwa kutokuwa na shida yoyote. Lakini watu wanazidi kusema kwamba hii vita inapoelekea sio vita sana, lakini inafanywa na nani? Na Marekani. Hii vita izidi kukua. Kama Marekani hii vita akisimamisha, vita itakuwa imeishia hapo. Lakini kadiria Marekani anavyozidi kuisukuma na hii vita inazidi kwenda juu. Hapo sasa imekuwa ni maneno watu wameanza kushikana. Kwa nini Marekani anaendesha hii vita kivipi? Wengine wanauliza kivipi Marekani ndo anaendesha vita kivipi? Watu wanasema Marekani ndo kashikilia hii vita wakati Marekani ni mtu mmoja. Kweli Marekani ni mtu mmoja, lakini sometimes mtu mmoja yule anaweza akawa ni mtu ambaye analeta nguvu sana kwenye sehemu ambayo unaona kwamba hapa ni padogo, lakini akawa na yani mshiko mkubwa sana kuliko watu wengine wote. Ndio hiyo sasa hivi inaofanyika wapi? Ndani ya dunia hii tuliokuwa nayo kuhusu hii vita. Hii vita sasa hivi imevaliwa kinjunga na Marekani na Mwisraeli. Au wengine wote sasa hivi hata kama akiongea Saudi, sijui nani, sijui huko Qatar, sijui nani, wakisema hata kila kitu, lakini hii vita ni hawa watu hao wawili, ni Marekani na Mwisraeli, ambao wengine ni wakusukumiwa, tufanyeni tunavyofanya sisi na nyinyi mfanye, tunavyofanya nyinyi hivi na nyinyi lazima mfanye, au wengine ni wakusukumiwa, lakini vita yenyewe imesimama na hawa watu wawili. Kwa nini vita hawa watu wawili wamevalia njunga na wanaipigia makofi sana, wanaitaka? Kama kawaida Marekani, unajua katika dunia hii kila kitu kinachotokea kiwe ni kizuri kiwe ni kibaya kinakuwa kinatokana na Marekani. Marekani ndio kikubwa sana ambacho anaangalia faida yake kwanza kuliko kingine. Sasa hivi Maduro kule alivyokamatwa, sasa hivi mafuta Marekani inapigia mahesabu, inasema bwana, nina mafuta mengi sana kushinda ya Russia, kushinda ya Saudi. Yakichanganywa yote mawili, ya Russia na ya Saudi yakichanganywa, hawezi kukuta mafuta niliyopata kule Venezuela, hawezi kukuta. Ina maana ni furaha mojawapo anayoonyesha kwamba ni uwezo mkubwa sana aliofika kuhusu ili kumkamata Maduro kwa faidika faida kubwa sana. Yaani wanadai amepata faida kubwa sana. Sasa habari nyingine niliyoipata, siwezi jua kama ni huyu kweli, kama sio yeye kweli. Hii image wanasema image of the American pilot captured by Iran, the US pilot of the F-15 fighter jet which was shot down by Iran. Iran has captured him as a prisoner. Yani wanasema Iran imemkamata. Mi sijui kama ni kweli au kama ni uongo, kwa sababu wanaonyesha hii picha. Mnaona hii picha sasa ni yeye au ni picha za kuchonga, siwezi jua, lakini wanaonyesha huyu jamaa, wanasema ndio aliokamatwa na Iran, kuwa wanadai kwamba tushampata huyu, ndo atakuwa ni kama mateka wetu. Sasa Marekani tutadili naye kuhusu huyu mtu. Na hayo maneno mara nyingi watu wanasemaga kwamba Iran kama huyo mtu akimkamata na wako naye kabisa, itakuwa ni jambo ambalo la vita hii yote Iran ndo atakuwa ameshika hivi, ndo itakuwa watakachoongea naambia bwana, kama mnamtaka fanyeni hivi. Yaani picha zimekuwa nyingi sasa, sijui tena hii imepostiwa na hii TV nyingine ambayo ni ya Iran, nao wameposti hii, lakini wameandika ujumbe mrefu sana. Wameandika ujumbe mrefu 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 kweli kweli, lakini ujumbe huu hapa, unaona, huu ndo ujumbe, huu ndo ujumbe, huku kote huu ni ujumbe, unaona, wote ni ujumbe walioandika, ni ujumbe mrefu sana. Baada ya ujumbe kuna picha ya jamaa tena huyu hapa. Sasa wanadai huyu ndo walomkamata. Sasa sijui kama ni kweli wanadai kwamba wamemkamata baada ya 5 seconds. The 5 second of knowledge of this is the pilot. Yani baada ya dakika sekunde 5 ndo wakajua huyu ndo pilot yenyewe. Ameandika mpaka jina lake, majina yake yote matatu, date of birth yake, kila kitu, aina ya ndege alikuwa anaendesha, sijui nini. Sasa sina uhakika kwa sababu siwezi kusema ni yeye kabisa au sio yeye, lakini Iran ndo wameiposti wakiwa wanadai kwamba ndo huyo washamkamata, wako naye. Na baada ya hapo tena mpaka wameangusha tena helikopta nyingine ya Marekani. Yani vita ipo kwenye kipindi kigumu sasa hivi. Tusemeni ukweli, tusemeni ukweli, hii vita imekuwa na sura nyingine tofauti na vile watu wanavyoifikiria. Kuna watu wanachukulia hii vita ni vita tu itaishia wale watu wawili ambao wanapigana kati ya Marekani na Muirani na Mwisraeli, hawa watu tu. Hapana, hii vita inazidi kufanya, inazidi kujitanua, inazidi kutanuka, inazidi kusogea, inazidi kutoa mabawa, inazidi kwenda pande zote. Unafikiri ikienda hivi kama wiki mbili sasa hivi zinazokuja, hii vita itakuwa sio hivi, itakuwa sio hivi, kwa sababu Marekani inazidi kutuma troops zake tofauti na zile kama zile unazozijua, mahelikopta manini yote sasa hivi yameanza kutimia kule. So unafikiri hii hali ikizidi kwenda hivi, unajua hii ndo ndege ambayo wameishusha. Unaona hii picha hizi, ile ndo helikopta ilikuwa linafanya patrol, wameshuka nalo hili nalo ni baada ya ile ndege ya F-15 wameshuka na hili helikopta. Ona lilivyovunjika vunjika, unaliona sasa vifaa vote yani vimeteketea, na hii hapa picha yake nyingine ilivyokaa. So wanadai kwamba nyinyi kama mnadai kwamba sisi hatujafanya vitu, semeni tu, lakini sisi tunakuja na evidence na tunawaonyesha kila kitu. Sasa kwenye kuwaonyesha hapo ndo inaanza kuwa gumzo sasa, hapo ndo inakuja kuwa gumzo. Kwa sababu gani? Watu wanaojiuliza walionaje, walitrack vipi na walipata vipi na wametumia kifaa gani cha kwenda kulipua ile ndege, kwa sababu katika missile za kawaida na chochote kawaida ingetoa information ile ndege inampa sensa yule pilot kule ndani, alafu wao wanajua watafanya nini. Lakini hizi hazikutoa sensa, haikutoa chochote na haikufanya chochote, anakuja kuja kushtukia tu hilo hapo Muhammad lishamvamia. Nasia, yani anakuja kushtukia tu hilo hapo. Sasa hizi unaona hizo helikopta hizi ndo hizo helikopta ambazo baada ile ya kwao kuanguka, hizi ndo za Marekani zinazunguka hapo chini chini. Hizo ndo za Marekani zinazunguka chini chini, zinafanya nini? Kuwatafuta hawa watu ambao wametekwa na nani, walioanguka, ambayo ndege iliyolipuliwa na Iran. Lakini Iran nao ni mara yao ya kwanza wamenyanyua ndege zao, mara yao ya kwanza kunyanyua ndege zao kwa kuwatafuta hao watu. Unasikia? Mara ya kwanza wamenyanyua ndege kwenda kutafuta nani? Huyo watu waliowaangusha. Lakini inakuwa ni historia ya ajabu sana. Imekuwaje katika ardhi yako adui anazunguka hivi? Kuna nini? Licha Iran watu wanasema wanajeshi nyingi sana, lakini imefikaje hawa hizi ndege zinazunguka? Unaona hii ndege haka, Hii ni ndege ya Marekani inatafuta wale mapilot walioanguka, wakati imezunguka hapo kwa masaa mengi sana na bila kukamatwa na bila kufanya chochote. Sasa hiyo ndio watu wanaanza kujiuliza, kwani walienda wapi au walikuwa na maana gani hawajajitokeza? Hizi ni nyumba za watu. Unaona? Hizo ni nyumba za watu na helikopta lile pale linazunguka kule juu, na hizi ni nyumba za watu, lakini hakuna chochote kilichofanyika wala hakuna chochote kilichotokea, lakini ilopasuliwa yapo. Unaona, hiyo ndio yenyewe walioangusha F-15 ndio hiyo sasa. Lakini sasa kwenye F-15 ache iangushwe, kwa nini hao helikopta wanazunguka pale na hakuna action yoyote ilifanya kutendeka? Sasa Trump naye kwenye posti yake hapo amekuja kuposti hii hapa, licha nimechelewa, lakini hapo inasema kwamba within a little more time we can easily open the Hormuz Strait, take the oil, make a futures. I will be gesture for the world, President Donald Trump. Yani hapo ndo ameandika, amesema bwana, karibu tutakuja kufungua kule Hormuz na tutaanza kutumia mafuta yetu kama kawaida, Rais Donald Trump. Bwana, naona video inazidi kuwa ndefu sana, tutazidi kuonana kwenye video ya pili. See next video guys. Bye bye.